Ndio maana siku zote nimekuwa nikisisitiza, ndugu zangu, ninaomba pia na ninyi mniombee, msichoke kuniombea, lakini pia msichoke kuwaombea viongozi hao. Mawaziri wangu hawa wana shida. Kupata uwaziri katika kipindi changu ni mateso. Kwanza huna uhakika kama umeupata uwaziri utamaliza nao. Yale ni mateso, ndio ukweli. Enzi zetu ilikuwa ukiteuliwa waziri unajua tu mpaka mwaka utaisha, lakini hawa wana wasiwasi pia. Lakini hata mkuu wa mkoa, hata mkuu wa wilaya nao muwaombee. Kazi hizi ni ngumu, kwa sababu hujui kesho litatokea nini. Na ndio maana niliwaambia ninapowateua wasifanye sherehe. Unaweza ukajikuta unafanya sherehe, kesho jina lako halipo, umeshatangazwa. Kwa sababu tuna wajibu wa kuwatumikia wananchi. Lakini nataka niseme kwa dhati, hawa wote ninaowateua wamekuwa wakifanya kazi nzuri. Naomba muamini kweli kweli, hawajaniangusha sana, wanajitahidi sana. Mnawaona wote ambao bado wapo, mawaziri, iji wakurugenzi, iji marasi, ma-DC, wanani, mjue hao wanafanya kazi. Toeni ushirikiano wao kwao ili wakatimize malengo ya kuwatumikia ninyi.